Yes, bana, mara baada ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas kupoteza mchezo wa robo fainali mkondo wa kwanza uwanja wa Stadio de Benjamin Mkapa mbele ya mabingwa mara nyingi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika National Al, asubuhi ya hivi leo wameamka na kukiposti kikosi ambacho kilianza kwenye mchezo wa siku ya jana, wakiambatanisha pia na maneno wakisema kwamba mchezo wa kwanza furaha haikuwa upande wetu, tuna nafasi ya kuirejesha kwenye mchezo wa marejeano, wakiweka emoji ya mnyama Simba, lakini pia hashtag wenye nchi na hashtag nguvu moja. Sasa kabla ya kuja kujua wana Simba wanasema nini mara baada ya kikosi hicho cha Simba kupoteza goli 1-0, picha ambayo imepostiwa na klabu ya Simba kwenye ukurasa wake wa Instagram inaongozwa na golikipa Ayub Lakred, lakini pia yuko Fabrice Ngoma kwenye picha hii, lakini pia Babacar Sarr, Sadio Kanouté, Clatous Chota Chama, Enoki Nonga Baka, Show Me The Way, Shomari Kapombe yupo kwenye squad, Che Malone Fondoh, Saron Tibazon Kiza, Kibu Dennis pamoja na nahodha mchezo jana Mohamed Hussein Tshabalala. Sasa comment zimekuwa nyingi sana za mashabiki wakicomment kuhusiana na kile ambacho kilifanyika jana na matukio ya jana yakiwaumiza zaidi mashabiki wa kikosi cha Simba. Ungependa kufahamu nini ambacho wanasimba wamezungumza? Twende pamoja. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu, endelee kuwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu. Sasa kwenye comment, mara baada ya Simba kusema kwamba mchezo wa kwanza furaha kuwa upande wao na wana nafasi ya kurejesha hiyo furaha kwenye mechi ya mkondo wa pili tarehe 5 April pale nchini Misri, mashabiki wamekuwa na comment tofauti tofauti. Zuli_comedy anasema nimelia sana, hakika na emoji pia kulia. Lakini pia kuna wadau wengine kama It's Lola anasema na mkishindwa kurejesha tuwafanye nini? Semeni kabisa mapema, maana jana watu tunakaa Bagamoyo tumeingia nyumbani saa 9 usiku na marangi ya Simba usoni na bado tumefungwa mchezo. Lakini pia comment nyingine ni ya Shalom_story anasema ameweka ishara ya moto na emoji ya kilio pia, anasema hii timu ipelekwe hata Burundi huko, akasema hivyo. Lakini Fumai_mshairi anasema mwaka robo, kisha anacheka kwenye komenti zake hapa. Feti Mobeto anasema mmekosa nyumbani, ugenini mtaweza. Aya, mtaweza kuwafunga mbili wao sifuri au mtaweza kuwafunga tatu wao moja? Ndio basi, ndo basi tena, amna jipya, tushangilie Yanga tu leo. Tatizo makelele mengi, vitendo sifuri. Nimeongea kama shabiki wa Simba, mmenikera sana wachezaji kwenye mechi ya jana. Lakini official Ibrahim_14 anasema chukua Kipre, chukua Mwaikenda, chukua Sidibe, chukua Sila, chukua Fei, lete Msimbazi. Ye kaandika hivyo. Lakini pia watu wengi sana wametoa komenti zao hapa. Bacho Graphics anasema tujaribu mwakani, wanasimba, tusajili vizuri usajili unaokuja. Jogo_ajabu anasema ya kwamba tukamtoe National Al pale kwake da, twendeni tukapunguze tu idadi ya magoli, ila kumtoa ni uongo bana. Yeye kaandika komenti yake. Lakini pia mwingine anasema alafu mtindo wa kumchezesha Kanuti namba ambayo hajazoea hatutaki, na kama mnakosaga mtu wa kumweka mbele pale hatutaki, mtuwekee Saido Onana aache ubisho na uchoyo, kaandika komenti yake hapa. Lakini mwingine anasema labda mtashinda mechi ya tatu. Anaitwa Ekron_junior_Masilu, naye pia aliandika comment. Mashabiki wa Simba wanaonyesha dhahiri shahiri kuumizwa na kile ambacho kimefanyika siku ya jana, kupoteza mchezo, kila mmoja akizungumza kwa hisia zake, lakini Simba wanaamini kwamba furaha itarejeshwa kwenye mechi ya mkondo wa pili pale nchini Misri. Endelea kuwa sisi ni VOT Media, naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi Na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.